Sana, halafu baadaye tukaona kimya, tujaona mtu akipostiwa. Watano nataka kuuliza Aziz Ki yupo, na kama yupo yuko wapi, mbona hatambulishwi?
Aziz Ki yupo. Sasa utataja jina la mtu ambaye hayupo? Yupo. Aziz Ki yupo, na ile video kama Watanzania hawakuelewa, kwanza ilikuwa ni sehemu ya kuua kelele zile za nani, sijui Okra, sijui nani. Umeona Okra anazungumziwa tena? Zungumzie. Sasa hiyo ndo kazi yetu sisi Yanga, kwa sababu ni timu kubwa, tuna uwezo wa kufanya jambo letu likaua vitu vingine vyote, likasimamisha shughuli nyingine zote. Mchezaji hata kama awe vipi, lakini anapokuja hapa maana Yanga tuna jambo letu, watakiwa wao wasubiri kwanza tufanye sisi, ndio watu wengine wafuate. Lakini ukitangulia wewe kufanya, Yanga ikija kufanya, maana yake la kwako inaonekana ni nothing. Sasa kwa video ya jana ambayo watu wengi imewachanganya, labda waliamini kwamba ni ya Aziz Ki. No, ile video imeonyesha tu funguo zimetoka kwenye space, zimekuja zimefungua duniani, zimeingia, mtu akatokea kwenye lift, kashika funguo, anaelekea sehemu kufungua, lakini ile floor inaonekana floor namba 10. Sasa ile namba 10 watu wameichukulia labda kama ni jezi anaovaa Azizi, umeelewa? Au labda yule mtu alioshika funguo ni rais wetu engineer anakwenda kumfungulia Azizi, kwa maana ndio anakuja kufanya mambo, umeelewa? Au ni ufunguo wa Kaseke, kwamba Kaseke anafunguliwa sasa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo libaki kuwa fumbo. Na hiyo ndiyo creativity ambazo sisi kama Watanzania tunapaswa kuingia huko, kwa sababu ubora wa ligi yetu umekuwa mkubwa na promotion yake inatakiwa ifanywe katika viwango vikubwa. Sio unaleta mchezaji, sawa bwana, mchezaji ametoka Ghana, wewe unampeleka Coco Beach, si ndio? Haya, Coco Beach basi mpeleke, uwe na mazingira mazuri ya kutengeneza production nzuri ya video, ili watu wakiwa wanasikiliza na kutazama ile picha waone kwenye ubora, kwa sababu ule mchezaji nchi yao watakuwa wanamfuatilia. Sasa anakuja kufuatilia clip ina sheki, sauti hazisikiki vizuri, kamera yenyewe ni moja, anayepiga picha mwenyewe haelewi kazi anayoifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kusema mtu tu alikuwa na techno anamrekodi huko wenzake wanaongea, in which si hatuwezi tukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ni poor production, quality ni mbovu. Sasa hii Simba wanataka kujua mimi ni mbobezi kwenye masuala ya video production. Kwa hiyo Simba kama hawana watu kweli wa kuwasaidia, ni muda kunitafuta nikawafanyie training for free. Kwa sababu mimi nachotaka kitu kilichokuwa bora kwangu na kwa wenzetu, ili tushindane. Yani tunaposhindana tushindane kwenye quality. Sio sasa hivi watu wamekwisha amua kwamba Yanga ndo wana uwezo wa kuproduce promotion nzuri au quality nzuri. Sisi tumetoa teaser, wamehangaika, oh sio teaser mmeenda kukopi wapi, mmeenda kukopi wapi, wakati wao kila teaser walikuwa wanaitoa, kila post walikuwa wanaifyatua ilikuwa ni copy and paste. Kinachotakiwa sio kukopi, kinachotakiwa una wazo gani ambalo umelipresent kwa kunyofoa idea tofauti tofauti ukaunganisha ikawa idea yako moja. Kwa hiyo wanasema kukopi sio mbaya, unatakiwa uboreshe kile ambacho umekikopi, sawa, lakini kuchukua na kupesti ndio mbaya, umeelewa? Sasa wenzetu bado kidogo hawajaamka kwenye eneo hilo, labda wanalichukulia la kawaida, lakini kwa mpira wa sasa ile sasa ndio sehemu ya kutengeneza fedha kwa klabu, kwa sababu unapo creativity, unapofanya promotion kama ile, unapotengeneza video kama hizo, sawa, huku watu wanapotazama wanaona vitu vingi, wale watu ambao wanamfuatilia yule mchezaji wasema yes, kumbe nchi na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ina maana Wagana leo tumewaonesha Coco Beach, si umenielewa? Kama ndio ingekuwa ni mimi yule mchezaji, nipo kwenye taasisi kama ile, kitengo kama kile cha Ahmed, mimi namchukua yule mchezaji, kwani haraka nini? Namchukua mchezaji yule, napanda naye ndinga mpaka Serengeti, umenielewa? Mbugani, naenda kuonesha kitu ambacho kwa watu wengine hawawezi kukiona. Hapa katikati unaona kuna sehemu mimi naijua inaitwa Wag Hill, sawa? Hiyo sehemu ukienda brother, unaweza ukacheza. Umeona hata wasanii wameanza anza kwenda. Unacheza na mnyama yote unayemtaka. Simba unaweza ukacheza naye, chui unaweza ukakaa naye. So yule mchezaji unaenda kufanya naye interview wakati simba, chui wanawazungukeni pale, twiga wapo, umeelewa? Ina create kitu ambacho mtu kinaweza kikamvutia zaidi. Hata mwingine ambaye hayupo kwenye nchi anakuwa anatamani kuja kuona kitu kama kile. Sasa unampeleka Coco Beach, maana unawaambia kwamba watu sisi tuna fukwe zilizokuwa nzuri, si ndio? Sasa fukwe nzuri tunazijua, si Coco Beach tunaijua. Je, Coco Beach inaweza ikashinda hata fukwe ya Msasani? Peleka sehemu nzuri basi, peleka hata huko vuka visiwani huko Mbudi ya wapi, sehemu ambayo kidogo imenyoka. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitaji akili kubwa. Lakini wao ni watu wa kukurupuka, ni watu ambao hawapendi kupokea ushauri. Sisi tukiongea nasema hawa Yanga tu anaongea. Lakini huo ndio ukweli, wanatakiwa wabadilike kwa kiasi kikubwa.
Unahisi kwa nini Aziz Ki amekuwa akitajwa tajwa sana?
Kwa sababu ya ubora wake, Uwezo wake, lakini vile vile kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu, yeye ndo high profile player. Profile yake ndo iko juu, quality yake iko juu, top class player. Yeye kwa hao waliokuja, yeye ndio yuko juu zaidi yao wote. Sio Oprah, sio nani, sio nani, yani yeye ndio yuko pale juu. Kwa hiyo ndio maana unakuta Watanzania wengi wanatamani kumuona akicheza kwenye ligi yao, na ni swala la muda tu. Yanga hawawezi kukimbia eti kumtambulisha Azizi, wanasubiri hawa wapige pige kelele, wakisema sasa tumemaliza, ndio Yanga wanakuja kushusha kishindo, na hapo ndio tutapoona dunia inasimama, watu waenda kufanya paredi tena airport. Hatujafanya muda mrefu, mara mwisho tumemfanyia nani yule? Kalinyo. Sasa tunatamani angalau huyu Azizi haijue Dar es Salaam ipoje, tumpitishe kwenye vivutio vile vya Dar es Salaam, kwenye flying over, tupite bwana, tuoneshe hapa ndo hawa Simba, ndo makao makuu yao hapa chini wanauza nguo, wanauza simu, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo tufanye sisi kwa ukubwa, kwa level yetu. Kila mtu anafanya kwa level yake. Kama wao level yao ni pale Coco Beach, sisi tutawapeleka Serengeti, tutawapeleka sehemu yenye vivutio vya hii nchi yetu, ili sasa tutangaze ule utalii wa ndani. Tumeona Mama Samia kafanya Royal Tour, umeelewa? Ameenda sehemu ambazo zinavutia watu. Kwani wafikiri Coco Beach ya kuiona? Yeye si yupo karibu na Coco pale? Mbona ameenda zile maeneo ambayo hata we Mtanzania wa kawaida ukiyatazama tu yanakuvutia kwenda. Hivyo ndo, hizo ndo sehemu za kupeleka wachezaji wageni. Hata akirudi nyumbani kwao anasimulia.
Jana kulisuka story kwa maana ya Aziz Ki huenda akatimkia Azam FC. Story ambazo zilitrendi sana. Nafikiri ulikutana nayo story hiyo. Unaweza kutuelezea zilikushtua kwa namna gani na zilikufurahisha kwa namna gani?
Aziz Ki hawezi kwenda Azam cha kwanza. Kwa hiyo mimi siwezi kustuka kwa sababu najua Azam pamoja kwamba wana uwezo wa kifedha, lakini Azizi anaangalia vitu vingi. Azam anashiriki klabu bingwa. Moja ya condition ya Azizi ni kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo tayari pale ilikuwa sio rahisi kwenda kucheza Azam. Umeelewa? Azam ashiriki klabu bingwa. Azam ana fedha, sawa, lakini uwezo wake unafahamika worldwide kwamba hii ni timu ya ambayo haina uwezo wa kupanda sana wala kushuka sana. Sasa Azizi ni mchezaji ambaye anataka mafanikio, anyanyue kwapa. Ameona Yanga imechukua vikombe vitatu mfululizo, imemfunga Simba na nini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye na yeye anataka kuingia kwenye hayo mafanikio. Sio umeelewa? Kwa hiyo akienda Azam maana yake ni anaenda kama kutembea na kupata fedha. Sasa mchezaji kuna wakati hahitaji tena fedha, anahitaji mafanikio. Ndio maana kuna wachezaji wazuri tu, mtu kama Ronaldo sasa hivi unafikiri anahitaji fedha? Ana fedha mpaka zingine zinafagiliwa kwa nyumbani kwake, lakini anapoenda kwenye timu hizi kubwa kubwa anatafuta mafanikio ya kunyanyua kwapa, sababu lile kwapa ndiyo heshima.
Kwa wale wanaokaa wanataka tamani ile kumwona Aziz Ki, una nini la kuambia?
Mimi niwaambie tu wana Yanga kwamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Aziz Ki hachezi Yanga msimu huu. Nitakuwa wa mwisho. Sasa kama mimi nitakuwa wa mwisho, wewe, kwa hiyo watulie, waache viongozi wetu wafanye kazi kwa wakati, kwa weledi, wasiwe na pressure. Kama waliahidiwa, kila kilichoahidiwa kitatimizwa, wasiwe na wasiwasi. Lakini vivyo wanatakiwa watambue kwamba wachezaji wazuri wapo wengi, sawa, kwenye kaliba ya Azizi. Kwa hiyo wasiwe na mashaka na wala wasikalili kwamba, kwa sababu